Na Mheshimiwa Rais aliamuru, na ninatangaza hapa leo kwamba kwa sababu ya shida hii tuko nayo ya COVID, tusisukume watu wetu sana, tutoe 12 months of transition, miezi 12, so that kuanzia sasa mpaka Jamhuri Day 2021 tuhakikishe kwamba kila mtu amepata huduma kadi yake. We are giving ourselves time so that we don't get it wrong, we don't make any mistake, and we make sure that we are not forcing you to have a stampede at our public offices trying to get Huduma card, because then we will not have also saved. We can't give you Huduma card alafu uende kufariki huko na ugonjwa. So after that, tukimaliza the 12 months, after the 12 months, it will now be mandatory to be served in a public office. You must produce this. But between now and the 12 months from now, you have time to collect your card. And how you collect your card, utaambiwa na SMS. We wanted, or the intention of the president and the government, is to create this single source of truth so that all your information can be found and carried in one card as you move around. This makes it easier for service provision. When we were registering our people, I said this, ile shida tuko nayo, na tuambiane tu ukweli as public servant, it's always good to say the truth. Tuko na shida kwa maofisi ya serikali kwingine. Naenda pale, unaambiwa story nyingine hapo, file imepotea. There is an enemy called the file that we are trying to remove from public service. Ti file imepotea. Tinunulia, enda uone wazee wakati wa lunch, ona hao wazee hivi ili file ipatikane. Sasa hakuna wakati wa kuona mtu mwingine yeyote. Huo wakati umekwisha na hii. Hakuna mtu wa kuonwa. Ukiwa na hii, mtu asikwambie story eti file imepotea.
Jambo la muhimu ambalo mnafaa kulijua na swala ambalo wananchi wengi wamekuwa wakiuliza ni kwamba hii data, hii information ambayo iko kwa Huduma Namba inafanya kazi namna gani? Inafanya kazi hivi kwamba ukiwa pale barabarani, wewe kama mwanabodaboda, ukiulizwa license yako ya kuendesha pikipiki ama gari itakuwa katika Huduma Namba. Kuna wale pia ambao wamekuwa wakiuliza kwamba hii information ikiwa katika serikali itatumiwa namna gani, italindwa namna gani? Uzinduzi ambao ulifanywa na Waziri Matiang'i, mmeona kwamba kumekuja ofisa ambaye anaitwa Data Commissioner. Data Commissioner amewekwa katika hii kazi katika sheria ambayo inaitwa Data Act, ambayo inasema kwamba Data Commissioner ndiye atakuwa akilinda data yote ambayo inapatikana katika Huduma Namba. Kwa hivyo serikali hairuhusiwi kutumia hii information ambayo inapata katika Huduma Namba kiholela. Serikali imewajibika kulinda hii information vizuri ili isiweze kupelekwa ikatumika na watu wengine kwa njia ambayo haifai.
Na tunataka kuuliza wale wote ambao wanaipinga Huduma Namba. Huduma Namba imefanyika kwingine. Yaani tunakusanya information yote ya mtu tunaiweka mahali pamoja. Tunataka kuuliza wanasiasa, tunataka kuuliza kanisa, tusiweke propaganda katika Huduma Namba, kwa maana ni information ya mtu ambayo inawekwa mahali pamoja. Hatutahitaji kubeba makadi mengi ambazo tunabeba katika vibeti vyetu. Tutakuwa tunabeba kadi moja tu ambayo iko na information ya mtu yoyote ile, hata kama ni ugonjwa uko nao, hata kama ni mali uko nayo, kila kitu yako inawekwa katika hiyo chip ya Huduma Namba. Hivyo wale wachungaji mnasema ya kwamba ni namba ya shetani, msiongee mambo kama hayo, kuweka watu woga usio na maana. Watu walifikiria Huduma Namba haitatoka. Leo hii tumeona imetoka hapa Kiambu, imetoka Machakos, na watu wameambiwa in one year kila mtu atakuwa na Huduma Namba yake. Tunashukuru sana. Asante sana Bwana Matiang'i. Watu wa Mount Kenya wakiona Matiang'i wanaonaga Michuki, kwa maana Matiang'i ni mfanyikazi kama Michuki. Na tunakushukuru sana Bwana Matiang'i kwa sababu ya kuja kwetu Kiambu, na Bwana akubariki sana. Tuache kupotosha watu wa Mungu. Mambo na kusema ya kwamba Huduma Namba ni sawasawa na ile chip ile ya 666 ambayo iko katika Biblia. Kila mtu anajua ya kwamba 666 inawekwa katika forehead ya mtu ama katika mkono. Hii ni kadi. Mimi nikitoa kibeti changu saa hii niko na kadi zaidi ya 10.
Na hizi kadi zote zinataka ziletwe kwa kadi moja. Nikiingia banki yoyote natumia kadi moja. Nikiingia hospitali kadi moja. Nikienda kwa Huduma Center natumia kadi moja. Tungetaka kuambia watu wote wa Kenya tusipotoshwe. Hii sio mambo na siasa, hii sio mambo na uchaguzi, hapana. Sio mambo na kupigia kura BBI, hapana. Hii ni mambo ya digitalizing our country Kenya. Ukienda mahali popote kuhudumiwa, utahudumiwa kwa urahisi. Kwa hivyo hakuna jambo lingine ambalo linaandamana na Huduma Namba.